Kisa cha udhalilishaji wa mwakilishi wadi wa Kalama Boniface Maeke na baadhi ya maafisa wa kaunti almaarufu Kanjo kinapoendelea kukashifiwa. Wa hivi karibuni ni askofu mkuu wa kanisa la ABC na aliye pia mwenyekiti wa NCCK Dr. Timothy Ndambuki akisema ni jambo la kusikitisha kuona kwamba kiongozi wa haiba ya mwakilishi wadi akidhalilishwa nje ya mahakama.
Tunaona aibu hata katika kaunti yetu ya Machakos wakati tulipoona nje ya mahakama mheshimiwa ambao ni mtu wa kuheshimika akivuliwa nguo uji mbele ya watu, na vile alichukuliwa na hawa askari, sio askari ama nini, kwa sababu hawakuwa na uniform. Hicho ni kitendo kibaya sana, na sisi tumekilaani, akistahili.
Wito ukitolewa kuwa ijapokuwa mmoja amevunja sheria, taratibu za kumkamata mtu zinapaswa kufuata pamoja na haki za kibinadamu.
Lakini hata kama kuna kuvunja sheria, kuna jinsi ya kuhandle mvunjaji sheria na kuna haki zake pia. Hata ukija kunishika niko na haki zangu, na kuna njia unaweza ni arrest, ni resist, kwa sababu huenda unanipeleka kuniua na hujanieleza unanipeleka wapi. Tunataka professionalism kila mahali. Iwe ni askari, hata askari polisi na wengine, hata askari polisi wa Kenya, wale watu wanaogopa heri kushikwa na wao kushikwa na hawa jamaa niliona.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki pia amewatahadharisha wakazi wa Machakos pamoja na wanasiasa kuwa huenda kitendo kama hiki kikajirudia tena wakati wa chaguzi za mwaka 2027. Hapa akitoa wito wa kila mmoja kuhakikisha anaheshimu mwingine ili kupalilia utu.
Na siasa za Ukambani, na watahadharisha wale watu ambao wanatumika kisiasa wajue ya kwamba 2027 inaweza kuwa mbaya sana. Tunaweza kushuhudia mauaji kwa sababu hizi ni indicators za 2027. Endapo viongozi wanatendeana hivyo, ni haje endapo kwa mtu yule mwingine? Na hii inatupeleka wapi?
Zablon Macharia, Undugu TV.